Shirika la Plan International kama inavyoonyesha katika historia yake ni shirika ambalo linafanya kazi kwa kulenga, kuwajenga na kuwasaidia watoto wa kike pamoja na wanawake katika jamii mbalimbali hapa duniani. Hivyo basi, katika jamii yetu ya Tanzania, shirika la Plan limekuwa na program maalum ambayo imekuwa na dili ikishughulika na vijana. Na kwa nini vijana? Na hasa vijana wa kike kwa sababu gani? Kuna changamoto nyingi sana ambazo tunaziona hasa katika mtazamo wa afya ya jamii. Jambo mojawapo ambalo tunaliona mfano, kuna tatizo la ndoa za utotoni zipo kwa wingi sana katika jamii yetu ya Tanzania. Hivyo basi, katika hii programu yetu tumewatumia vijana kama wawe chachu, wawe kama mabalozi, kama machampion, kwenda kuongea na vijana, kwenda kuongea na jamii, kwenda kuongea na watoa maamuzi katika jamii, kuelezea changamoto hii ya ndoa za utotoni katika jamii yetu. Lakini vile vile tunaona kwamba katika maeneo mengine ambayo tunafanya kazi kuna tatizo kubwa sana la ukeketaji kwa watoto wa kike. Kwa hiyo hii ni namna mojawapo pia ambayo vijana wetu wanafanya kazi kuweza kuongelea tatizo. Na tatizo hili ni kubwa sana na lina madhara makubwa sana katika nyanja nzima au katika mfumo mzima wa maisha wa mtoto wa kike pamoja na watu wengine wanaomzunguka. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa sana ambalo ni changamoto pia ambayo vijana hawa wamekuwa wanaiongelea ni masuala ya mimba za utotoni. Katika mikoa ambayo tunafanya kazi, mathalan tunafanya kazi katika mkoa wa Rukwa ambapo tunaona kiwango cha mimba za utotoni kinakwenda mpaka karibu asilimia 46, 48 ukiainisha pamoja na Katavi. Kiwango hiki ni kikubwa sana. Na mtoto wa kike anapopata mimba chini ya miaka 14, chini ya miaka 15, maana yake nini? Maana yake ndoto yake katika maisha inakuwa tayari zimeshakwisha. Uwezekano wa kusoma haupo tena, uwezekano wa kujenga kiuchumi haupo tena. Na kwa namna nyingine anakwenda sasa kuwa mhanga wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa ujumla wake tulikuwa na modo ya vijana ambao tumekaa nao kwa kipindi cha miaka 3, ambao hawa ni graduates, wengine wametoka katika programs zingine. Kwa kipindi hiki tuliwajengea uwezo, kwa kipindi hiki tuliwapatia fursa ya kwenda kudesign programs ambazo zinaongelea masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake, kwa vijana na jamii nzima kwa ujumla. Hivyo basi leo hii ndio tunachukua nafasi ya kuweza kuhitimisha na wao programu hii ya mwanzo ambao walikuwa nayo, na tunawatuma sasa waende wao kule kwenye jamii wakaanzisha vikundi, wakalete chachu ili kuweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu dhidi ya changamoto hizi ambazo tunaziongelea hasa za masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na masuala mengine ambayo kwa namna moja au nyingine yanachangia kuleta changamoto katika masuala ya afya ya uzazi kwa ujumla katika jamii yetu ya Tanzania. Wito wangu hasa siku ya leo ambapo tunashangilia au tunaadhimisha siku ya familia duniani, ni waombe wadau wengine, ni waombe wanafamilia waweze pia kufanya intergenerational dialogues, waweze pia kuzungumza kwa namna moja au nyingine na kuweza kusaidiana, kuweza kuona ni kwa namna gani haya masuala ya ukatili wa kijinsia yanavyoweza kuleta madhara katika jamii yetu, ni kwa namna gani ambavyo inaweza kuchangia kukwamisha ufanisi katika jamii zetu hizi ambazo tunafanya kazi, ni kwa namna gani ambavyo yanaleta changamoto kubwa sana katika masuala ya watoto wa kike kufikia ndoto zao, watoto wa kiume kufikia ndoto zao na kuweza kupata mafanikio. Na swala zima hasa katika masuala ya afya ya uzazi, tunaona wanawake wengi wanapoteza maisha kutokana na masuala ya kupata mimba katika umri mdogo, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine katika nchi yetu kimechangia sana kuleta changamoto katika masuala mazima ya afya ya mama na mtoto.
The Plan is a child-centered community development organization working for equality for girls. So we will hear today from some of the youth what some of those challenges will be. One is looking at on child protection issues, including issues like child marriage and FGM with the girls. There's also challenges related to poverty and youth economic empowerment, so that the youth are able to access and have the ability to access funds and to generate income so that they're able to support themselves and their families. We'll also probably hear from them as well on some of the issues related to education, access to quality education, and that women and girls in particular as well are allowed to complete both through primary and secondary education, and some of those challenges linked to that are with menstrual hygiene management, so the girls are able to continue going to school and continue getting an education.